Alhamdulillah Jafeti, namshukuru Mungu tumeamka salama bana.
Uko vizuri kaka? Una sweti asubuhi, kulikoni kaka?
Nimesetu tangia jana, toka jana
Toka jana jasho linatoka likatiki.
linatoka na hapa na kunywa vitu vya moto hivi rafiki yangu.
Mambo mtihani.
Taarifa kama ulivyosikia.
Taarifa ni kama hizo tulizo.
Zisikia.
Unaambiwa bana, siku zote nyuki hakumbatiwi, mkataka kukumbatia.
Tulimkumbatia bila kinga. Yes, tulimkumbatia bila kinga, lakini ndio football, maana halisi ya football. Ni matokeo ambayo sometime yana ukakasi, sometime yanatia uchungu. Tumeyapata jana, lakini hatukuyapokea kama inavyostahili. Lakini yote kwa yote ni football. Tumeadhibiwa kutokana na makosa yetu ambayo tumeyafanya. Tunarudi kujirekebisha, benchi la ufundi, tumekosea wapi, then turejee katika quality yetu.
Ule tulizungumza hapa ukasema Young Africans mnapokuwa mnaona changamoto basi mnaitana shura na mnaweza kuzungumza ninyi kwa ninyi. Sasa kuna makosa ambayo yanaonekana wazi ndani ya dakika 90 Juma Mwamba. Mimi natamani kusikia kutoka kwako wapi ambapo Young Africans iliweza kuwa dhaifu kwa Tabora United.
Makosa ukiangalia mchezo tumedominate kwa renki ya hali ya juu, lakini pia makosa ambayo tulikuwa nayo aina ya sabu ambazo tumecheleweshwa kufanya, lakini pia kwangu mimi most of the mistake ambazo tumezifanya ilikuwa ni kujaribu kwenye lango la wapinzani, kwa maana ya kupiga mashuti. Ukiangalia wenzetu walivyoshinda wote waliamua kufanyaje?
Mbali.
Kujidefense. Hali ya kuwa nilikuwa namuona nafasi ya nani bwana mdogo Shehan, kwa sababu yule ana uwezo wa kupiga mashuti.
Piga mbali.
Yes. Kwa hiyo kwa mimi mistake kubwa ambayo tuliiona ilikuwa ni kujaribu, hatukupiga attempt nyingi za mashuti ambazo zingetubadilishia hata matokeo ambayo tumeyapata jana. Yes.
Yanga ile ambayo inacheza kwenye nafasi pasi zinakuwa chache kulifikia goli la mpinzani. Hivi sasa ni kama inacheza asili ya toto soka. Inaathiri kwa namna moja au nyingine.
Hapana Jafet, ni mchezo tu, jana umetukataa, lakini pia mistake ambazo tumezifanya wenyewe tukishaangalia replay ya game tuliocheza jana, tukifanya assessment tutajua makosa ambayo tuliyafanya, ambao ndo haya mengine ambayo nakwambia. Hatukufanya attempt za kujaribu nyingi golini, umeona, lakini pia kuna sababu zilichelewa. That's why imetugharimu, lakini pia tusisahau kuwapongeza wapinzani wetu Tabora, wamecheza kwa kutuheshimu, wametumia dakika zote vizuri, umeona bwana, wametumia nafasi, that's why wamepata matokeo.
Kikosi kipana Young Africans yenye ubora. Kumkosa Baka, kumkosa Boka, kumkosa Yao Kouassi Attohoula. Nyuma kunaonekana kuna vuja sana Young Africans. Inaashiria kwamba wale ndo wanaibeba Young Africans na kuifanya kuwa salama zaidi, lakini wanapotoka tunaona alipotoka Baka mechi dhidi ya Azam itilafu zikaonekana na hapa pia yamejidhihirisha. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba eneo la nyuma alitoi taswira ya kikosi kipana kwa Young Africans.
Kikosi kipana linatoa, nimekuambia Jafet, game plan kuna siku inakukataa. Lakini pia hao wasema ni moja ya chachu kubwa ya sisi tunapopata matokeo. Ni shortage na weakness ambayo imeonekana kwao, lakini pia usisahau kwamba game jana ilitufanyaje? Ilitukataa.
Ilikuwa upande wa Tabora.
Yaani kama ndele zilikuwa kwa Tabora, kwa sababu ukiangalia mpira tumemiliki sisi. Nimekuambia tumeshindwa tu kufanya majaribio mengi ya kupiga mashuti golini. That's why angebadilisha matokeo na kuna attempt tulizikosa. Kwa hiyo unaowasema hao kutokuwepo ni chachu ya sisi kutokosa matokeo, lakini pia mchezo haukuwa kwetu. Hiyo tukatae tukubali. Yes.
E bana, kulikuwa kuna minong'ono kwamba Khalid Aucho, daktari ambaye amehudumu ndani ya miaka 3 kwa mafanikio makubwa ndani ya Young Africans, wake up call ilipigwa mapema zaidi kutafutiwa mbadala wake. Debora Fernandez likawa pendekezo la moja kati ya wana Young Africans kwamba kama si yeye basi awe zaidi ya Debora Fernandez Mavambo. Yapo maeneo ambayo unayaona kabisa kwa jicho lako dirisha dogo yanahitaji mabadiliko ya haraka kabla ya kulifikia dirisha kubwa la usajili.
Mabadiliko yapo, lakini Jafet niseme kitu kimoja tena, hii niwape nasaha hususan watu wa Yanga, tukiachilia wenzetu upande wa pili, kikosi chetu bado kiko vizuri. Umeona bana? Kufungwa mechi mbili isitutoe kwenye mchezo kana kwamba tunaanza kumlaumu kocha, tunaanza kulaumu wachezaji. Nilikupa mfano juzi, alikuwa analaumiwa Pacome hapa game kadhaa, lakini game mbili kaja kaeka mambo safi na kachukua nani man of the match.
Sawa. Man of the match.
Umeona bwana? Alkadhalika unasikia kelele kwa Aziz Ki. Umeona bwana? Nusu hata msimu hujafika mnaanza lawama, inakuaje? Hii inaonekana sio watu wa mpira au unaonekana huna subira kwenye matokeo. Leo hii unakuta kuna watu wanaanza kumlaumu Gamondi. Mimi nashangaa Gamondi unamlaumu vipi? Kuna mtu anasema Gamondi mpira umempalia leo hii.
Gamondi huyu alitetea mataji yote karibuni mangapi? Huyu alimpiga Simba karibuni goli 7 Gamondi huyu leo hii. Kwa hiyo hicho ninachokisema, mimi nasema ni game plan tu, siku ambayo imetokea wachezaji imewakataa, umeona bwana. Lakini pia siku mchezaji anaweza akakupa kitu ambacho wewe ukukizania. Yes.
E bana, kwa Stefan Kiazizi nimekuta watu wameketi sehemu wanazungumza kwamba asilaumiwe mwalimu ila walaumiwe viongozi kwa sababu Azizi ndo mchezaji anayedekezwa zaidi ndani ya klabu ya Young Africans. Hilo wewe unalizungumzaje?
Ni si Azizi peke yake. Ukiangalia kuna mastaa karibuni watatu pale. Japokuwa Azizi unaweza kusema ni most, lakini ndo narudi pale pale. Lawama ziwe na subira jamani. Lawama ziwe na subira kwa maana gani? Tusiwe kama watu wa mpira. Umeona bwana? Tulihangaika kipindi kirefu hapa kutopata matokeo, kutopata mataji. Tukamwita Engineer Hersi akatusaidia. Sasa hivi tumefika kwenye kuna ajenda kubwa inatumika kui disqualify Yanga na hilo tunalijua. Umeona bwana? Kutupigisha shoti hilo tunalijua. Tusipokuwa makini, umeona bwana? Hizi ni game mbili tumepoteza tu katika game 9. Sasa haya mambo yanatokea wapi? Kudrop kwa mchezaji kuna, ndio maana kuna dirisha dogo, kuna mwisho wa msimu. Utamhukumu katikati ya msimu, katikati ya msimu au mwisho wa msimu. Nadhani tuwe na subira, kila kitu kina nani, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Nyota njema asubuhi Juma.
Lakini kwa hii na sometimes nyota huwezi kuiona asubuhi, inaweza kama imenyesha mvua. Sijui umenielewa eh?
Inawezekana.
Kwa hiyo sometimes mchezaji anaweza akafanya mabadiliko, akapiga comeback ya maana, uka mwisho wa siku ukaja kuomba samani. Tushaona hapa Simba waliokuja kuomba samani kwa Kibu Denis, kama unakumbuka kipindi kile yuko na Robertinho. Walimtuka.
Waonana.
Kwa hiyo kwa Onana pia. Kwa hiyo ni football, umeona ba ifike mahali tuwe na subira na mchezaji, tuwe na subira na makocha. Mwisho wa siku tunapata matokeo, lakini sasa hivi ni mapema sana.
Lakini hata nyie hamkuwa na subira ya kuheshimu wapinzani na kusema Yanga hii inafungwaje. Sasa inapofungwa kwa nini
Hizo ni slogan za kivita mzee. Unapoingia vitani lazima uwe na
na mbinu
mimi wakati nafanya martial art, ukicheza boxing au MMA, kuna zile interview ambazo anahojiwa mpinzani zile au wewe mwenyewe. Uwezi Jafet unanioji mimi eti kasema Juma unaonaje hii game unaenda kucheza unaionaje?
napigwa
Nikaanza mimi jamani, lazima nimtishe kwanza. Umeona bwana kwamba hii game naenda namvunja mguu naweza kufanyaje? Ile opponent wako akiona maana yake anaweza akafanyaje?
akarudi nyuma.
Kitaalamu yani inamshusha fulani. Sababu huwezi kuongea kinyonge. Kwa hiyo sisi kutunga Yanga hii inafunguaje? Ni morali ya kuipa timu, umeona bwana, hamasa, lakini pia ni sijui unafahamu. Kwa hiyo ina maana Yanga haitofungwa.
Unazungumza kuhusiana na propaganda kwamba kuna vitu vinatengenezwa kuidhoofisha Young Africans, lakini ndio Young Africans pekee inaongozwa kwa kutozwa faini, Young Africans ambayo inaongoza kwa imani za shiriki, Young Africans ambaye yanaonekana mabomba ambayo mpaka hivi sasa haijajulikana yalikuwa ni mabomba kwa ajili ya juisi au ni mabomba kwa ajili ya dawa.
Yes, of course.
Juma Mwamba, hili limekaaje? Hizo propaganda, yani ni propaganda ambazo zinatengenezwa alafu zinaonekana.
Ni propaganda, lakini propaganda za kitoto alafu za kijinga sana. Unajua juzi mimi nilirudi nyumbani kabla hata hii ya clip aliyotuma na Jemede Saidi, nikakuta bomba ameshika mwanangu nyumbani. Kumbe hizi bomba za hospitali kuna zingine siku hizi wanaekaga pipi. Ushakuziona eh? Nataka nimpige, kumbe bomba ya pipi ni kama nje nani nido ya nani ya hospitali. Sio, umenielewa? Au hamjawahi kuona? Mwanangu nataka nimwazibu, umeitoa wapi hii bomba?
Mwanao kumbe pipi,
Na ambao bwana hizo shule zinauzwa sasa hivi mfano kama wa pipi. Kwa hiyo ukiangalia ni design kama ya sindano, lakini sio sindano.
na ndo hizo Yanga walikuwa nazo,
Lakini tukija huko, nimetolea mfano, sina maana ya hizo. Lakini tukija ya hiyo ya kwa nini unamhusisha Yanga ukiangalia situation ya ile tukio lenyewe. Kwanza aliyetoa ile habari lengo lake lilikuwa ni nini? Kwa sababu ile habari unaona kabisa itabezi upande mmoja. Ikishabezi upande mmoja maana yake ni nini? Maana yake wanataka kuwashusha hawa watu. Huyo Demedari ambaye ametoa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyotoa taarifa akuichanganua. Kaeka question mark question mark. Kwa hiyo bora ungekaa nayo. Lakini pia CAF wameweka regulation. Umeona bwana, mechi inapochezwa wanakuwa na watu wao wawili wa kuangalia hivyo vitu chini ya baba wa mpira wetu ambaye TFF. Kwa hiyo wewe unapotoa ile taarifa unaikosea heshima TFF kwamba hivyo vitu havikufanyaje au makamisa au watu ambao wa CAF hawajafanyaje, wameshindwa kufanya kazi yao.
wameshindwa kufanya kazi yao vile.
Sasa wewe mwandishi wa habari unaleta ile habari, mwisho wa siku unaleta taharuki kwa jamii na hususan kwetu sisi. Ndio maana nimesema tuna vita kubwa sana wana Yanga. Vita kubwa sana ambayo sasa hivi tunataka tupigane. Nje ya uwanja kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya watu nani ya wachambuzi wanatumika pamoja na watu wengine wakubwa wa ngazi za nani. Tunafahamu huyo. Kwa hiyo ni kurudi kuseto, tujue tumekosea wapi na tukabili hii vita.
Huu ubaya ubwela kweli sio masiala, ni ubaya ubwela kweli. Mimi jana ndo nimejua kwamba ubaya kweli, ubaya ubwela kweli.
Ubaya ubwela.
Ndo jana nimegundua kwamba hii
Sasa ubaya ubwela anaondoka nao nani? Young Africans.
slogan nilikuwa naisikia masiala mwanzoni, lakini kumbe ni kweli. Kwa ni wakati sasa tu wa Yanga kuseto na hii kauli na kuifanyia kazi.
Waamke, ubaya ubwela, ubaya ubwela kweli.
Vita haiko upande mmoja. Ukiangalia hata ile clip ilikuwa ina chupa za maji za tajiri wetu. Sijui umenielewa? Kwa nini kahusishwa Yanga? Ukiangalia labda kwa sababu ya chupa ya GSM. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana ambayo tunataka tupambane nayo. Yes.
Kufungwa kunauma.
Sana Jafet, asikwambie mtu. Jana nilienda na wanangu taifa wale, wangekuwa watembei,
Ilikuwa ni Chamazi kwa
Chamazi, ingekuwa watembei wale. Uzuri tu wanatembea wenyewe. Alafu sasa na unajua nina mapacha eh?
nafahamu.
Mwanangu mmoja tunafungwa, yeye anashangilia. Naambia tumefungwa sisi bwana.
Anajua kwamba
Ndio anakaa chini, umeona bwana? Kwa hiyo ingekuwa watembei wala sijui ningewabeba vipi.
Yule mnyama yule unamlazimisha.
Mnyama gani?
Yule anayeshangilia yule mnyama unamlazimisha.
Mwanangu mimi awe mnyama haiwezekani.
Mwanao ndio, lakini moyo wake uko unyamani.
Umeona bwana? Kwa hiyo Jafet, kufungwa kuna uma sana, sikwambie mtu. Jana tumeona, lakini mwisho wa siku ni football. Mimi siwezi leo nikamlaumu Gamondi, siwezi nikalaumu wachezaji, umeona bwana? Game inaonekana, kama wewe ni mtu wa mpira unaangalia moja moja. Mistake tulizozifanya ni sisi wenyewe, umeona bwana? Ukiangalia domination ya mpira unaona wamewahi leo. Domination ya mpira tumefanya, attempt tukuzifanya za kutry mashuti, that's why imekula kwetu. Lakini pia niwapongeze Tabora, wamecheza vizuri, wamecheza kwa kutuheshimu, wametumia nafasi, wamecreate nafasi chache, wametumia nafasi chache. Yes.
mimi nikushukuru sana Juma.
Asante sana bwana Jafet.
Shukrani sana.
Asante.